Ni sampuli ngapi za maamuma kumfuata imamu? Ni lipi ambalo imamu akilifanya ni lazima na wewe umfuate, na ni lipi ambalo kwamba imamu akiliacha na wewe ni lazima uliache, na ni lipi ambalo kwamba imamu akilifanya wewe sio lazima kufanya, na ni lipi ambalo kwamba imamu akiacha wewe sio lazima kuacha. Sampuli za kumfuata imamu ni sampuli nne. Tunaposema namna hii, sampuli ya kwanza ni yale mambo ambayo imamu akiyafanya na wewe ni lazima uyafanye, na akiyaacha na wewe lazima uyaache. Kwa hiyo kiwango cha kwanza ni yale mambo ambayo kwamba utalazimika kumfuata imamu katika hali zote mbili, akifanya ufanye na akiacha uache. Sampuli ya pili ni yale mambo ambayo kwamba imamu akifanya wewe sio lazima kufanya, na imamu akiacha wewe sio lazima kuacha. Hiki ni kiwango ambacho kwamba kinasema sio lazima wewe kumfuata imamu katika hali zote mbili, sawa akifanya au akiacha. Sampuli ya tatu ni kile kiwango ambacho kwamba unalazimika kumfuata imamu wakati akifanya, wala hulazimiki kumfuata imamu wakati akiacha. Sampuli ya nne ni kile kiwango ambacho kwamba unalazimika kumfuata imamu akiacha, lakini hulazimiki kumfuata imamu akifanya. Na taraji inshallah tukifafanua tutaeleweka zaidi. Tayib, innama ju'ila al-imamu liyutamma bihi, hakika imamu amewekwa katika swala ili apate kufuatwa, lakini kuna aqsam na kuna ahkam za kumfuata imamu kama namna ambayo tutafafanua. Tukianza kigawanyo cha kwanza, kama tunavyojua kwamba imamu amewekwa katika swala kwa ajili ya kufuatwa, umuman ni lazima umfuate imamu, na kuna ahkamu ambazo kwamba lau utaacha au utamkhalifu imamu katika zile action zake na zile harakati zake anazozifanya, kuna mambo fulani lau utamkhalifu basi itakuwa swala yako ni yenye kuharibika. Ndio tukasema masala mengine ni lazima kila Muislamu ayafahamu maadamu ametamka la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Usione kwamba kila kitu basi wale walimu, wale ni maustadhi, wale ni mashehe, wao ndio wanaofaa kujua. La, si kila kitu kinakuwa namna hiyo. Kuna mambo ambayo ni lazima kila Muislamu ayafahamu kwa sababu yale yamesimamia ibada zake kuweza kusuhi. Huwezi ukamwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala bila ya ilmu. Wa kullu man bighairi ilmin ya'malu a'maluhu mardudatun la tuqbalu, kila yule ambaye atafanya ibada zake pasina ilmu, pasina ujuzi, basi afahamu kwamba ibada zake na amali zake zitakuwa ni zenye kurejeshwa mwenyewe, la tuqbalu, hazikubaliwi. Mwenyezi Mungu inshallah atuwezeshe kuweza kujua ala alaqali yale ambayo ibada zetu zitaswihi kupitia kwa ilmu kama hii. Mambo ambayo ni lazima umfuate imamu akifanya na akiacha. Kuna kitu ambacho katika swala lau imamu atakifanya na wewe utalazimika ukifanye, na lau atakiacha na wewe utalazimika ukiache. Hiyo ndio kismu ya kwanza. Hii ni kama nini? Ni kama sujudu tilawa. Ndani ya swala kuna kitu ambacho kinaitwa sujudu tilawa. Sujudu tilawa ni zile sijda ambazo kwamba hazimo ndani ya swala, lakini kuna wakati imamu husoma sura moja ama aya moja miongoni mwa zile sura ambazo kwamba zina sujudu tilawa, zile sura ambazo kwamba ukisoma aya fulani unaenda sujud, inaitwa sujudu tilawa, nazo ziko sehemu 14 katika Qur'ani tukufu. Mathalan, unapokuwa unasoma suratul Alaq, ukifika mwisho kalla la tuti'hu wasjud waqtarib. Katika sunna ya Uislamu ni unaposoma aya hiyo ni sunna kwako wewe kufanya sijda ambayo inaitwa sujudu tilawa, maanake sijda ya kusoma Qur'ani. Na mlango wa sujudu tilawa inshallah nataraji utakuja mbele, tutauzungumzia kwa urefu. Ni sunna kusujudu, kufanya sijda hiyo kwa mwenye kusoma na mwenye kusikiliza. Ikiwa wewe wasoma, ukifika katika aya hiyo, wewe ni sunna kusujudu au kufanya sijda ambayo inajulikaniwa kama tilawa, na yule ambaye alikuwa karibu na wewe akasikia aya kama hiyo, naye vile vile ni sunna kufanya sijda kama hiyo. Isipokuwa masala yetu ya leo tunazungumzia namna gani maamuma anahitajika kumfuata imamu. Inapokuwa imamu amefika katika aya ya tilawa, Suratul Najmi, imamu amesoma hiyo katika swala, mwisho ameenda sijda. Kwa maamuma ni lazima amfuate imamu wakati imamu anapofanya sijda kama hiyo. Tayib, imamu amefanya, tumemfuata na sisi tumekwenda na yeye. Lakini siku ya pili tulipokuja, imamu aliposoma sura kama hiyo, sisi tunajua kwamba kuna sujudu tilawa, lakini imamu hakusujudu.
Ameacha. Je, na sisi tunalazimika kumfuata imamu katika kuacha? Twasema naam. Sujudu tilawa ni katika aksam ambazo kwamba ni lazima maamuma amfuate imamu kwa kufanya na kwa kuacha. Tuelewana? Hapo ni lazima maamuma amfuate imamu. Imamu akifanya na yeye ni lazima amfuate kwa kufanya. Imamu akiacha na yeye ni lazima vile vile amfuate kwa kuacha. Sujudu tilawa. Tayeb, tukitoka hapo tukizungumzia zile zingine pengine tutafahamika zaidi.